Ikiwa bado tupo katika msiba mzito wa kitaifa kwa kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alifariki siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 jijini Dar es Salaam kwa maradhi ya moyo. Serikali ilitangaza kuwa siku ya tarehe 21 ni siku maalum kwa wananchi wote wa mkoa huo na maeneo ya jirani kufika katika uwanja wa Uhuru kuaga mwili wa mpendwa wao kabla ya kusafirishwa kuelekea Dodoma. Idadi kubwa ya watu waliojitokeza kuaga mwili wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli ilisababisha kutokea madhara ikiwemo baadhi ya watu kujeruhiwa na wengine kudaiwa kufariki dunia. Ingawa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alisema kwamba hawana taarifa ya watu kufariki, ila wana taarifa ya kuwa kuna baadhi ya watu wamejeruhiwa kutokana na kukanyagana, ingawa hakuwa na idadi maalum. Tulifika katika hospitali ya Temeke ili kujua zaidi, na hawa ni baadhi ya wahanga wa tukio hilo ambao walipoteza ndugu zao, walikuwa na haya ya kusema.
Nimempoteza mke na mtoto. Waliondoka asubuhi saa 11 kasorobo. Baada ya hapo kuwa naenda kuaga mheshimiwa wetu. Baada ya hapo mpaka saa 6 tukawa tumepotezana mawasiliano, ikawa hapatikani kwenye simu wala mtoto hapatikani simu yake. Saa 6 usiku ilibidi nitoke pale nikaja polisi Temeke, wakaniambia nifike hospitali ya Temeke. Tumefika kweli hospitali ya Temeke. Baada ya hapo tukaenda emergency, tukaangalia hatukukuta, tukaenda mochwale hatukufanikiwa. Baada ya hapo tukatoka tukaenda Amana. Baada ya Amana kwenda pia vile vile tukafika Muhimbili, hatujafanikiwa mpaka sasa hivi. Baada ya kutoka hapo tulifika polisi barracks kule hospitali, hata hivyo hatukufanikiwa. Ndio matokeo yake sasa tumerudi tena hapa, labda tunaangalia tutafanyaje, turudi tena ndani tuweze kuangalia uhalisia ulivyo.
Naitwa Sauda Juma Mgonja. Nilipotelewa na dada yangu. Alienda jana uwanja wa Taifa kuaga mwili wa Rais Magufuli, ndio hajapatikana mpaka sasa hivi. Ndio.
Na yeye labda kuna simu ulishampigia simu?
Simu yake haipatikani, ila kuna muda tulipiga iliita mara moja ikakatwa, ndio haipatikani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatujui labda ilidondoka mtu aliokota, hatujaelewa.
Naitwa Hadija Isa, mkazi wa Buza kanisani. Nimepotelewa na mama yangu na mdogo wangu.
Hao waliondoka majira ya saa ngapi nyumbani?
Saa 11 alfajiri. Walienda Taifa kumwaga Mzee Magufuli.
Na ulivyopata taarifa labda uliwapigia simu au ulipewa taarifa kwamba mama yako bado hapatikani au yani ilikuwaje kwaje ngezi?
Tuliwasubiria nyumbani tukaona wanachelewa kuanzia saa 11 mpaka saa 4 ya usiku, ndio tukapata wasiwasi, tukawapigia hawapatikani. Ndo wakina baba na majirani zetu wakamfuatilia huku, wakaenda kituoni, wakaja huku Temeke. Walivyomkosa wakaenda Amana, walivyomkosa wakaenda Muhimbili, na leo ndo tukajimu kuja tena.
Naitwa Mbaraka Rashidi. Mazingira jana watu wamepotea wengi kwa sababu sisi tupo Temeke hapa, ambulance kwa zinaingia ndani mara kwa mara, zinatoka Temeke, zinatoka katika uwanja wa Benjamini kuwaleta wagonjwa hospitali waliopata kuzimia na waliopata kuanguka wengine. Kwa hiyo jana ilikuwepo kama hivyo, ambulance zinatoka kama mara 10 mzima zinapita, zinaenda zinarudi, zinaenda zinarudi, kwa sababu watu walikuwepo wamehudhuria watu wengi kwenye kile kifo cha mheshimiwa. Kwa hiyo kila mtu ilibidi aende akashuhudie, paja kuwa watu walikuwepo nafasi hakuna. Kwa ndio mpaka ikafikia watu hatua kama hivyo unavyoona watu wamezimia zimia, wamekanyagana, na mpaka watu wengine wamekosa nafasi ya kumuona mheshimiwa.
Mazingira jana bwana alivyotokea kwa msiba wa John Pombe Magufuli rais wetu ni makubwa sana. Manake pale watoto, watu wazima, watu wamekanyagwa, manake kulitokea mfarakano pale baina ya askari na raia. Raia wataka kuingia ndani, raia nani askari wakawa wanazuia geti. Kwa baadaye wale raia wakabidi wasukume kwa nguvu. Raia katika kukimbia, kwa hiyo wengine wakawa wanaanguka, kuanguka watu wengine wanapandana tu, wanakanyaga nini watoto nini. Kwa hiyo wapo wengine ambao wameenda na familia zao kule. Kuna mama mmoja kaondoka na mimba na watoto wawili kawashika, wote wamekufa huko kwenye msiba, huko kwenye uhuru.
Wewe uliona kabisa hapa kama
Nimeona watoto wawili na mama mwenyewe mjamzito pia kafa. Hapa ambulance kibao zimepitisha hapa Temeke kwetu hospitali, zinaingia zinaletwa tu watu.